Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadi wa ala ali Muhammad. Ya ayuha nnasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jal. Qala Allahu ta'ala waman yushaqiqi llaha wa rasulahu fa inna Allaha shadidul iqabi. Wakala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ad-dinu nasiha, ama baad. Tulisema kwamba kufanikiwa kwa mtu, kwa Muislamu kuko ndani ya taa. Tumefahamiana. Kwa hivyo mtume, wale ambao mtume aliwatangazia na wakapinga wakakataa, hawa hawakufanikiwa vyovyote itakavyokuwa. Hata kama mtu alitoa mali yake hapo mwanzo, akatoa nafsi yake hapo mwanzo, lakini ilipokuja amri sasa ya kwamba Mwenyezi Mungu anasema kwamba nimekuachieni kitabu, anaambiwa mtume awaambie maswahaba, nimekuachieni kitabu na watu wa nyumba yangu, kama mkishikamana na hivi hamtopotea. Waliokataa maneno haya kuyafuata wakasema haya hatufuati, kama walisema kwa maneno au kama walisema kwa vitendo, wakakataa moja kwa moja na mpaka Uislamu ukaingia ndani ya matatizo. Basi hawa maneno yake Mwenyezi Mungu ndo haya anasema, waman yushakiki llaha wa rasulahu fa inna Allaha shadidul iqabi, yoyote atakayemwasi Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi ajue kwamba Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Yoyote atakayemwasi Mwenyezi Mungu na mtume wake, Allah akatoa amri, mtume akaifikisha amri ile, halafu akatokea mwingine yoyote akapinga, fa inna Allaha shadidul iqabi, hakika Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Kwa hivyo Allah hataki mchezo, anataka mwanadamu, anataka Muislamu daima awe mtu wa kutii amri. Waman yashakiki llaha waman yushakiki llaha, na yoyote atakayeasi kumuasi Mwenyezi Mungu. Kumuasi Mwenyezi Mungu ni hivi, unasikia kabisa na unaelewa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka watu wa umma huu wakubali kuongozwa na nyumba ya mtume, wakubali kuongozwa na kitabu, wakubali kuongozwa na nyumba ya mtume. Wewe ukafuata uliotaka wewe, hapa tayari umeshaasi. Umeshaasi tayari, umeshaasi na ujue huna salama. Allah kamwambia mtume atueleze, mtume katueleza kwamba jamani, kuna kutatukia makundi 74, ni kundi moja tu hili ndio litakuwa la peponi, makundi yaliyobakia 73 yote motoni. Wewe umetengeneza kundi sasa, unatengeneza kundi, unajiita jina zuri na unatengeneza kiongozi wa kundi. Kwa hivyo wewe sasa lile la mtume ambalo amelichagulia kiongozi Ali, akalitangulia watu wa nyumba yake kwamba ndio watuongoze, akachagua kitabu hili, wewe hulitaki, unajifanya kama husikii, unajifanya kama hujui, bado umeshika tu na makundi yako, bado mmeshika tu na makundi yenu, lile la Allah hamlitaki. Yale makundi aliyosema mtume kwamba ni ya motoni, makundi ni ya motoni. Kundi ambalo analitambua Allah ni moja tu, lililoshikamana na kitabu, likashikamana na watu wa nyumba ya mtume, na wakakubali kwamba Ali bin Abi Talib ndiye nani, ndiyo kiongozi wa umma huu baada ya kuondoka mtume. Hili kundi ndiyo lililofuzu fauzan adhima, lakini makundi mengine yote ni makundi ya motoni tu. Na utaona hasara imepatikana leo katika Uislamu kwa ajili ya watu kufuata makundi. Makundi ndio yameua Uislamu. Kila mmoja katafuta kundi lake, na Mayahudi wametutengenezea haya makundi na wakayalisha wao, wakayavika wao, wakawafurahisha wao, wakawapa starehe mbalimbali makundi hayo, ili tu yani lizofike kundi la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kundi la Allah Subhanahu wa Ta'ala daima litakuwa lenye kufuzu. Wacha watu wafanye watakavyo, lakini mwisho wataingia ndani ya hasara, na kundi la Allah ndio litakaloshinda. Lakini usemaji ndio uko pale pale, makundi yote ni makundi ya motoni. Tukisema makundi ya motoni, manake na wanaoongoza makundi yale wasitarajie kupata pepo. Hakuna pepo, hakuna pepo kwa mtu ambaye ameunda kundi lake na analisema hili ndio kundi bora na kundi hili watakaolifuata ndio wataingia peponi.
Wakalipinga kundi la Allah, wakalipinga kundi alilolitangaza Mtume, akalichagulia na kiongozi wake, wakawa wanalipinga kundi hilo. Na halafu hatari iliyopo, hata wale waliokubali kulifuata kundi hilo, hawa kwa sababu ya kutaka kunenepesha makundi yao, wanasema waliofuata yale ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, wale ni watu wa motoni, wale ni makafiri. Unaona hatari, hatari ya kufuata kundi ndio hilo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunaambizana makundi ni mambo ya hatari. Kwa hivyo watu washikamane katika kundi moja. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'a sadiqin. Taqullaha wa kunu ma'a sadiqina. Haya ni maneno ya nani? Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muogopeni Mwenyezi Mungu na muwe katika wale waliosadikishwa wakasadikisha. Muwe katika wale waliosadikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na wao wakajisadikisha kwa vitendo na maneno na kila kitu kwamba wao ndio sadikina. Muwe pamoja na hao. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, wakunu maa sadiqina, na muwe pamoja na nani? Muwe pamoja na wakweli, waliosadikishwa na Allah kwamba hawa ndio wakweli, na waliosadikishwa na Allah kwamba hawa ndio wakweli, na wao wakajisadikisha ni watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tumeambiwa ndani ya Qur'ani, tumuogope Mwenyezi Mungu na tuwe pamoja na wale waliosadikishwa na Allah na wao wakajisadikisha kwamba ndio wanaofaa kuongozwa, tuwe na hao. Kwa hivyo muogopeni, aya hii Allah anasema muogopeni Mwenyezi Mungu, wakunu maasadiqina, na muwe pamoja na wakweli. Tunatakiwa kuwa pamoja na wakweli. Na wakweli ni watu gani? Watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao wamechaguliwa na Mwenyezi Mungu na Mtume akatutangazia. Hawa ndio sadiqina. Hili ndio kundi linalotakikana la sadiqina, lenye viongozi wanaotokana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndio sadiqina. Waliobakia wengine wowote hawana nafasi kuongoza ummati Muhammadi. Kwa hivyo wewe ndugu yangu ulioweka kundi lako, hautaki kuongozwa maasadikina, na hawa sadikina hutaki wa kuongozi hawa, halafu unaweka njia ya upinzani mkubwa, ya upinzani mkubwa, ili watu hawa sadikina pia wametajwa ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'a sadiqina. Sadikina ni wapi? Ansari Sunna ndio sadikina, Salaf Jadidi ndio sadikina, wengine Gadim ndio sadikina, ndio nani? Kwa hivyo hao wote hawamo, sio sadikina. Tunatakiwa tuwe na wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amesema sadikina. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.